Mwezi Machi, mwezi ambao wanawake wanasherekea mafanikio yao, lakini katika wakati wanawake wanasherekea mafanikio yao, kuna wanawake, kuna changamoto wanazipitia katika kujikwamua katika hali ya mafanikio moja au nyingine. Changamoto hizo ni zipi? Sasa leo nipo na mwanamke ambaye amekutana na changamoto na ameomba aziongee. Je, kwa nini kaomba aziongee? Ni kwa sababu sio yeye peke yake, yeye anawakilisha wengine ambao wanapitia changamoto hizo. Ni changamoto gani na ni kwa nini tuko naye hapa leo kwenye mtaani? Uko na mimi yule yule rafiki yako wa muda huu, Sharifa Hamza, usitoke. Tuko na huyu mwanamke atatuelezea changamoto ambazo kapambana nazo na kwa nini kaamua kuziongea. Je, ni kuna fundisho gani analotaka kulitoa katika jamii yetu hii iliyotuzunguka? Habari yako?
Salama, habari.
Salama. Unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Mama Eliza, lakini jina langu halisi ni Rafiki.
Rafiki. Hongera kwanza, tuko katika mwezi wa kusherekea wanawake, lakini katika mwezi huu wewe pia kuna changamoto ambazo unazipitia ukasema hapana, nahitaji msaada ya kuwakomboa watu wengine ambao wanakutana na changamoto hizo. Shida haswa mpaka tatizo au changamoto iliyokufikia ni nini?
Shida yangu mimi kwanza ni mjasiriamali mdogo mdogo. Katika ujasiria wangu mali nimepitia mambo mengi, ambao mojawapo ni changamoto ambayo mimi nilikuwa nakopesha pesa. Lakini kwenye kukopesha huko nimekutana na changamoto kwamba unaweza ukampa mtu pesa, alafu mwisho wa siku inakuwa mtihani kwenye kumdai, na ndio maana changamoto ilionipata nikasema niweze kufika hapa Zamaradi TV.
Na hizo pesa ambazo unakopesha utuambie sasa, je, mfumo wake wa kukopesha hizo pesa unakuwaje?
Mfumo wake ni hivyo kwamba mimi niliamua kujitegemea mimi kama mimi, nikawa ni kwenye ujasiriamali wangu kwamba nina watu ambao nafahamiana nao wakubwa wakubwa kwenye tasnia ya michezo. Kupitia tasnia hiyo ikawa kuna watu ambao nafahamiana nao, ikawa nimeunganishwa na watu, lakini kwenye kuunganishwa na watu nikawa ninafanya biashara na mchezaji ambaye alikuwepo Simba anaitwa Beno Kakolanya. Kwenye kukopesha nikawa nimemkopesha pesa kiasi kwamba ikafikia kiasi kikubwa cha pesa, ikafikia milioni 34. Kwenye hiyo milioni 34 akawa amenilipa, ikawa imebakia kiasi cha shilingi milioni 7,500,000. Ikawa nikimpigia simu zangu hapokei na wala haonyeshi nia ya kunilipa deni langu. Kwa hiyo imefikia stage kwamba tumeshindwana, ndo nikaja huku kwenye Zamaradi TV kuomba msaada kwamba kwa wanawake wengi ambao wanapitia mambo haya ya kufanya biashara kwa kuaminiana na bila maandishi, inawezekana mwisho wa siku mtu akakugeuka. Kwa hiyo nikaona ni vyema kupitia Zamaradi TV mnaweza kunisaidia kutangaza changamoto yangu na aidha nikapata msaada kwa njia yoyote ile.
Okay, kabla hatujafika huko, nataka uniambie ulivyoanza biashara, mtaji wako mpaka mzunguko wako ulikuwaje mpaka ukakutana na changamoto hiyo. Utupe historia fupi ya biashara yako.
Mimi nilikuwa naishi Tanga mwaka 2011, nilikuwa nimeolewa na askari polisi. Lakini bahati mbaya mwenzangu alitangulia mbele yake kwenye ajali iliyotokea ya makamu wa rais Gharib Bilal, makamu wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kutokana na matatizo alionipata ndo nikaamua nibuni biashara ambayo naweza kulea, kwa sababu niliachiwa mtoto wa kike ambapo kipindi mwenzangu anafariki kwa ajali mtoto wangu alikuwa na miezi 9. Lakini nikabuni biashara ambayo inaweza kunikomboa niweze kumsomesha mtoto, ndo nikaanza biashara ambayo inaweza kuniingizia pesa. Nikaamua kwamba nianze kukopesha pesa kwa faida. Na ndo nikaanza kukopesha pesa kwa faida, nikawa nimefanikiwa kumsomesha yule mtoto nasari mpaka darasa la 7 shule ya private ambayo ni iko Mbezi hapo Fountain of Joy Magufuli. Baada ya hapo mtoto wangu akawa amefaulu faulu mzuri. Nikatoka hapo nikampeleka shule moja iko Kijichi inaitwa Hela Sita, nikiamini kwamba nitaendelea na ile biashara yangu kutokana na madeni ambayo bado naendelea kumdai Beno Kakolanya. Lakini mwisho wa siku ndo imefikia stage kwamba amenigeuka na kunilipa pesa zangu hataki. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo mimi imenipelekea mpaka leo kufika hapa. Na mpaka sasa hivi sijui kama hiyo ndo nitalipwa, kwa sababu ilifikia stage wa viongozi ambao ndo wako timu ya Namungo ambapo ndo huyo mchezaji saizi yupo, walimuita na kukaa naye mezani na akajikomiti kwamba kweli mimi nitamlipa dada Rafiki kila mwezi milioni 2, lakini imeenda sivyo. Mwezi wa 12 mimi hakuniingizia hiyo pesa, mpaka mwezi wa kwanza hakunilipa. Ikabidi nichukue jukumu mimi la kutoka kumfuata kwenye kambi ya Namungo, lakini kipindi hiko walikuwa wameenda Dodoma kuweka kambi. Mimi nikaenda mpaka Dodoma kweli, nikaonana na uongozi na meneja wa timu ya Namungo, akaenda kumuita Beno Kakolanya, tukaongea, akaafiki kwamba mimi angeniingizia mwezi wa pili milioni 2 2, mwezi wa pili, wa tatu mpaka wa nne atakapomaliza deni langu. Lakini mpaka sasa hivi hela yangu sipati, na mimi nasomesha mtoto shule yuko boarding, yuko hela 6, nalipa milioni 4 kwa mwaka. Mpaka sasa hizi sielewi mtoto wangu muda wote anaweza akarudishwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama Zamaradi TV muweze kunisaidia. Aidha kama huyo mchezaji ataridhia kunilipa deni langu mimi lililobakia anilipe. Kama basi hawezi kunilipa, mimi naomba mtu yote atakayeguswa kwamba anaweza kunisaidia hata kwa msaada mtoto wangu asome, naomba anisaidie. Ndio changamoto yangu kubwa.
Tukiachilia mbali changamoto ya kudai pesa wewe kama wewe, nataka kujua viongozi wa mchezaji ambayo timu wanazochezea, viongozi husika ulishawahi kwenda kuwashirikisha kabla ya kuja hapa Zamaradi TV, lakini ulishawahi kupita katika taasisi za kiserikali kufanikisha hili jambo lako la deni kabla hujaja hapa? Ni vitu gani ambavyo tayari ushafanya katika kupambania kulipwa pesa yako?
Kabla sijafika hapa Zamaradi TV nilishatafuta uongozi wa Namungo, nikakutana na meneja, nikakutana na katibu. Katibu akamuita mchezaji, wakakaa naye mezani, wakaongea naye, akajikomiti kweli kwamba atalipa milioni 2 2 kila mwezi. Kwa hiyo mimi nikawa nimesubiri anilipe, lakini imekuwa ndivyo sivyo, ndo nikaongea na uongozi tena, wakaniambia hata sisi wenyewe tunashangaa kwa sababu tulimuita mezani na akakubali kukulipa, lakini kwa sababu ameonyesha kwamba sio mkweli na amegeuka, basi wewe chukua hatua yoyote. Na pia kwa upande wa kiserikali, baada ya mwezi huu wa kwanza mwishoni, hao wachezaji walikuja kuweka kambi hapa Mwembe Chai. Mwembe Chai pale kuna loji moja inaitwa Itumbi. Nilifika hadi pale nikitegemea kwamba naweza nikaonana na yule mchezaji akanilipa pesa zangu, lakini baada ya kwenda pale alinishambulia mimi, alitaka kunipiga lakini hakufanikiwa kunipiga kwa sababu pale kulikuwa na watu wakaamulia. Basi nikaenda kwenye vyombo vya sheria, nikatoka pale nikaenda polisi, polisi wakaja akaitwa Beno, tukakaa chini akiwepo kocha wa timu wa Namungo Mgunda na meneja. Basi wao wakasema kwamba kama ameitwa na polisi basi aende kwenye vyombo husika. Tukaenda naye mpaka pale, wakaongea naye yule Beno alichokiri kwamba akasema mimi huyu dada nimemlipa pesa, lakini pesa nyingine anaosema kwamba ananidai mimi hanidai, kwa hiyo mimi sipo tayari kumlipa pesa nyingine. Kwa hiyo mimi nikaondoka, na wale polisi wakasema basi kama kuna uwezekano hii kesi inabidi iende mahakamani, lakini kutokana na changamoto ambazo napitia, kuna siku zingine hata nakosa nauli ya kuendea sehemu yoyote hata mahakamani kwenda kusema kufungua kesi, na kama unavyojua ukienda mahakamani kufungua kesi nako pia ni gharama. Kwa hiyo nikashindwa, na mimi nikasema basi kama yeye anakiri kwamba mimi hawezi kunilipa hilo deni, mimi kwa njia nyingine ile naweza nikatafuta hata vyombo vingine vya habari vikanisaidia, ikishindikana basi nitajua mimi nifanyaje, lakini changamoto zangu ndo hizo basi.
Ukiachilia mbali hiyo changamoto unayopitia, lakini kwa nini haswa naona katika mfumo wa biashara yako unadili sana na wachezaji? Kwa nini haswa ni watu ambao umekuwa wewe umewapata kirahisi kufanya nao biashara? Je, ni watu ambao wewe uko katika mzunguko nao, labda na wewe unadili na masuala ya michezo, au ni kitu gani mpaka ukapata hao watu ambao unafanya nao biashara hiyo?
Hapana, mimi siko kwenye tasnia ya michezo, isipokuwa nafahamiana na Juma Abduli ambaye alikuwepo mchezaji wa Yanga ambaye sasa hivi ni mchambuzi wa Azam. Lakini katika hao kuna msemaji wa timu ya Simba, Ahmed Ally, pia namfahamu kama ndugu yangu, kama kaka yangu, kwa sababu wao wenyewe wananijua vizuri na tulijenga urafiki kama ndugu, ndio maana nikawa nafanya nao biashara, lakini sihusiki na upande wa michezo, hapana.
Yaani connection yako wewe na wao ilikuwa ni kwenye nini? Aidha ni shabiki uliokuwa unahudhuria sana katika michezo, aidha ni shabiki ambaye ulikuwa unahudhuria sana katika michezo, au ni mtu ambaye upo katika magrupu, kwa sababu sasa hivi kuna magrupu mbalimbali, yani mpaka ukakutana nao.
Hapana, mimi siko kwenye group lolote, lakini mimi ni shabiki wa Yanga na kipindi Juma Abduli yuko Yanga, na isitoshe Juma Abduli anaishi Mbezi na nakoishi mimi, kwa hiyo tumefahamiana muda mrefu sana. Lakini sio kwamba kwa maana hiyo kwamba nafanya nao biashara mimi niko kwenye group lolote, hapana. Ila tunawafahamu kupitia Juma Abduli ndo aliniunganisha nao, Basi hivyo.
Ukiachilia mbali huyo ambaye unamdai, je, kuna wengine ambao ushawahi kuwakopesha na wamekulipa vizuri?
Nishawahi kuwakopesha wengi ambao wako kwenye tasnia ya michezo, lakini siwezi nikamtaja mmoja mmoja kwa sababu sio kila mtu anapenda kwamba ajulikane kwamba alishawahi kukopeshwa au anadaiwa, hapana, ila wapo wengi. Ndio.
Mchakato wa deni kulipwa, umesema kwamba ulikuwa unamdai milioni 34. Ni mpaka sasa hivi unamdai yote au kuna ambayo amepunguza?
Mpaka sasa hivi pesa ambayo namdai ni milioni 7,500,000, alishanipunguzia pesa, na kuna kipindi ilifikia stage mimi nilienda nikatafuta shirikishi baada ya kuona simu zangu hapokei, haonyeshi nia yoyote ya kunilipa, ilibidi mimi nitafute shirikishi kama wa kunisaidia mimi. Tukaenda tukakutana naye, nikamchukua hadi nikamweka ndani, ndo akanipunguzia deni, ndo mpaka ikabakia hiyo milioni 7,500,000.
Mchakato wa kupunguza deni mpaka ukawe alilipa yote ikabaki hiyo au alilipaje kidogo kidogo? Yaani hapa elezea kila hatua ya malipo iliyokuwepo kati yako wewe na yeye.
Hatua ya kwanza alinipa milioni 10 baada ya kumkamata kumpeleka kituo cha Magufuli Mbezi, akanilipa milioni 10. Baada ya hapo akaomba kwamba yeye anaenda kwenye timu yake hiyo mpya ya Namungo, atakapokuwa ameenda kule hiyo milioni 24 itakayobakia atakuwa ananilipa mpaka itakapoisha. Baada ya kwenda kule ikabidi sasa nikawapigia uongozi wa pale Namungo, makatibu wakamuita Beno wakamwambia, wewe ulikuwa unadaiwa hiyo pesa lakini dada bado anakudai, kwa hiyo tunafanyaje na anataka aje huku kwenye uongozi. Ikabidi uongozi ukae na Beno waelewane, na Beno kweli akajikomiti akasema basi kama mnaweza kama uongozi mkanisaidia kumpa dada milioni 5 basi mtumieni. Mimi kweli uongozi meneja wakanitafuta, nikatuma akaunti yangu ya NMB wakaniingizia milioni 5 na ile 10 ikawa 15, ikawa imebakia milioni kwenye milioni 34 wakatoa 15 ikabakia 19. Kwenye ile 19 akawa amenilipa milioni 2 2 kama miezi miwili, ikabakia milioni 14. Kwenye hiyo milioni 14 akaja akanitumia tena mimi milioni 2 mwezi wa 8, mwezi wa 9 na wa 10 na wa 11. Mwezi wa 12 ndo akasema amepata changamoto za yeye anategemewa na familia, hawezi kunilipa. Na mwezi wa kwanza akajikomiti kwamba atanilipa, mwezi wa kwanza akawa hajanilipa. Ndo nikawa nimemfuata huko na mpaka leo akawa hapokei simu zangu baada ya ule ugomvi kutokea pale hotelini kukataa kunilipa pesa zangu. Kwa hiyo hanipokelei simu na wala nikipiga mimi simu haiti, kaniblock. Ndo maana nikaja huku kuomba msaada.
Ukiachilia mbali changamoto ya kutokulipwa, lakini wewe pia ni mfanyabiashara, unasema kwamba mambo yako yamekwama kutokana na yeye kushindwa kukulipa. Je, ulitoa pesa yote ukamkopesha yeye aliyakuwa ukiwa unajua kwamba iko kwenye mzunguko utarudi, au ni sababu gani kubwa ambayo imekufanya mpaka biashara yako ikakwama?
Yaani biashara yangu imekwama kwa sababu hizo pesa zingine ambazo alikuwa ananilipa tayari nilishawekea nia na malengo kwamba hii pesa kutokana na pesa ninayomdai milioni 34, nikipata hiki na hiki na hiki napeleka huku, nafanya mambo yangu, najenga nyumba yangu nimalize. Lakini sasa kwenye malengo yangu nikasema ikifikia fulani hela kiasi fulani kimebaki, basi kinanitosha mimi kujiendeleza na kuzalisha tena kuweza kumlipia mtoto wangu ada na kumsomesha. Lakini ndio hivyo imepatikana changamoto kwamba kile kiasi ambacho nilikuwa nakitegemea kwamba ningekipata ningepunguza ada na nikaendelea na mambo yangu na biashara kama zamani, ndo hanilipi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndo nimekwama.
Kwa hiyo pesa ambayo alikuwa anakupatia au hizo pesa nyingine ukaamua uziingize kwenye kujenga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nyumba tayari imeshaisha.
Nyumba tayari nimeshamaliza na toka nimehamia na mwezi wa 4.
Nyumba iko maeneo gani?
Nyumba yangu ipo Kibamba Mloganzila, hospitali ya Mloganzila Muhazi.
Changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo ya Beni mpaka ukasema hapana, kwa hapa tulipofikia ni lazima niende kwenye media wanisaidie. Changamoto kubwa ya kudai deni lako ni hipi?
Changamoto kubwa ambayo ilikuja mimi mpaka kufikia stage hii kufika huko ni kile kitendo ambacho nilimfuata mpaka hotelini, akaanza kunigeuka kwamba simdai na kuanza kunishambulia. Ndo changamoto ambayo ilinifanya mimi kujisikia vibaya na mpaka sasa hivi najisikia vibaya kwa sababu ni haki yangu na ni pesa yangu ambayo mimi namdai. Kwa hiyo inaniuma, ndo changamoto yangu kubwa.
Alikushambulia, alikupiga?
Alinipiga, kufanikiwa kunipiga ile kunipiga kabisa, lakini alinisukuma kiasi kwamba nilikuwa nataka nidondoke anipige, lakini pale hotelini kukawa kuna watu ambao walikuwepo, kuna wachezaji ambao baadhi walikuwepo pale ndo waloamulia, na ndo wakaniusi kwamba dada ondoka, kama kuna uwezekano wewe urudi kesho, nenda tu kwenye vyombo vingine, kwa sababu hata sisi kuna baina ya wachezaji tunajua kabisa kwamba huyu unamdai na sisi wenyewe ushatusaidiaga, lakini huyu kwa kitendo alichokufanyia sio kitendo kizuri. Kwa kile kitu kiliniuma.
Na wakati huo wanakufanyia hivyo, kulikuwa kuna uongozi wowote ambao labda ulivyotoka pale ukaenda ukawashtakia kwamba nimekuja kudai haki yangu lakini mchezaji kanifanyia kitu hiki?
Kwa muda ule ilikuwa hamna kiongozi ambaye alikuwepo karibu, lakini kuna kaka ambaye nilimkuta inasadikika ni kiongozi, japo mimi simjui kwa sababu ninayemjua pale ni meneja na wengine, lakini katika huyo ambaye alikuwepo mimi nilikuwa simjui, lakini niliambiwa kwamba ni kiongozi, nikajaribu kumfuata. Baada ya kumfuata kumuelezea, akasema hii changamoto naijua kweli, Beno unamdai, lakini sisi kama uongozi pia tumeshindwa kwa sababu hana majibu mazuri, hata tunavyomuita kumwambia hata sisi tunashindwa na tujibu vibaya, kwa hiyo hatuwezi kukusaidia.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, tuko na mama anayefahamika kwa jina la Rafiki. Ametoa changamoto aliyoipitia. Yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya kukopesha pesa. Kwa bahati mbaya kuna mchezaji ambaye alimkopesha lakini hajaweza kumrudishia pesa yake. Sasa kutokana na tushamsikia yeye, naona kwa sasa hivi tumpigie huyo muhusika tuongee naye. Je, ni kweli kakopa hizo pesa? Na kama amekopa ni kwa nini hazilipi? Usitoke ndani ya kipindi cha Mtaani, tupate break fupi, tukirudi tunawasiliana na muhusika. Haya, namba haipokelewi ya Beni. Namba ya Beni haipokelewi, tunajaribu tena kuipiga kama ataweza kupokea.
Ya katibu, hebu pokea namba ngeni ya mama Beni.
Haya, Beni hapokei simu,
Naitwa katibu.
tumpigie kiongozi wake.
Ya katibu nitajie.
Ukipiga kwako anapokea?
Nani Beni?
Huyu.
Sijajua.
Hebu lete. Apige kwake au apige?
Piga tu kwake, piga kwako.
Apige. Kwa jaribu kwako.
Kwa katibu.
Weka
Weka
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Unampigia tena.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa
Mpigie meneja.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Habari daktari. Salama, unaongea na Sharifa Hamza kutokea Zamaradi TV. Unaongea na Sharifa Hamza natokea Zamaradi TV. Daktari, wewe ni daktari wa Namungo?
Wachezaji wa Namungo.
Hapana, mimi ni daktari wa Fountain Gate.
Sasa kuna mama tuko naye hapa anaitwa Rafiki. Huyu mama ana malalamiko, anasema
Subiri Maria, subiri Maria kidogo, kuna simu inaingia baada ya dakika 3 hivi.
kuna mama hapa tuko naye anaitwa Rafiki, unamfahamu?
Namfahamu ya.
Huyu mama ana malalamiko yake, anasema kuna mchezaji anamdai pesa anaitwa Beni Kakolanya, na amesema hilo swala hata wewe unalifahamu, ni kweli?
Alishanisimulia.
Je, na kwa upande wako ulimuuliza Beni kwamba kweli amemkopa huyu mama?
Hiyo nafikiri mimi wakati kuna kipindi alikuja huyo mama nikiwa bado niko Singida, kwa sababu timu mwanzo ilikuwa Singida, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo timu tukawa tumeondoka kwenda kumalizia wapi? Mwanza.
Mm.
Sasa katika kipindi ambacho tuko Singida alikuja huyo mama, unaona, kumfuata, yani kumfuata Beni, na katika kumfuata akatoa maelezo yote kwamba anamdai, na alikuja vile vile na maskari, unaona.
Mm. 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 Mm.
Basi sisi tunafanya mazoezi asubuhi, ikabidi tumemchukua nani yule mama tukatoka naye pembeni, umeona, tukaongea naye akatuelezea.
Mm.
Tulikuwa na meneja wakati alikuwa ni meneja ambaye ni kocha msaidizi sasa hivi wa Dodoma Jiji, unaona.
Mm.
Baada hapo tukaja kwa upande wa pili kwa mdaiwa, akakubaliana hiyo hali kwamba ni kweli ananidai.
Mm.
Wakafika mahala sasa akampa nauli, akasema atamlipa, akampa nauli tu ya kurudi Dar es Salaam, jinsi walivyokubaliana sasa kwamba atalipana tena baadaye.
Mm. Mm.
Hatukuelewa sasa, hiyo ilikuwa ni ya wao wawili.
Mm. Na kwa kumbukumbu zako ni ulikuwa ni muda gani toka aje kumfata mpaka sasa hivi?
Ni muda mrefu sana, nafikiri ilikuwa ni mwaka, tuseme sasa hivi ni mwaka jana, ilikuwa ni kama sikosea mwezi wa 5 au wa 4.
Mm.
Yeah.
Basi tunaomba usaidie wewe kama daktari, kama utaweza kumsaidia tukampata Beni ili aweze kumsaidia huyu mama, maana yupo katika vyombo vya habari huku anahitaji msaada ili aweze kumaliziwa pesa yake. Anasema mtoto anadaiwa ada ya shule.
Sasa mimi kuwasaidia, mimi sio daktari wa Namungo, mimi ni daktari wa Fountain Gate.
Mm.
Siko huko tena.
Mm.
Kwa mimi si njia gani naweza kuipata hapa mama bado nawasiliana kweli mara kwa mara.
Mm.
Namtafutia na namba ya mtu ambaye alikuwa anamhitaji, ambaye wa nani wa lakini ikawa tumefeli kumpata. Kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anawatumia yeye kama John, lakini baadaye unajua tena wachezaji wanatembeana sana, naona baadaye akawa anamkwepa naye anampiga mambo fulani, katika kipindi watu wanatoka kwa Dar es Salaam kuja kucheza, ikabidi tena nimsaidie kwa nani tukaenda kwanza wana mechi wapi, na tukapata kwamba na mechi Dar es Salaam, wanafikia wapi, walipofikia nikatafuta utafiti wangu nikapata kwamba nafikia Tumbi.
Mm. Mm.
Unaona, Tumbi hoteli pale maeneo ya usalama,
Mm.
usalama pale.
Mm.
Basi akawa ameenda kufuatilia hiyo pesa, lakini baada ya kwenda kufuatilia, kilichokutana nacho alichokieleza ni kwamba alipigwa na huyo mdaiwa.
Mm.
Baada ya kupigwa ikabidi afanyeje, apewe ushauri. Sasa alienda polisi akachukua nani, sasa na kesi inaendelea, kesi inaendelea hiyo mahakamani. Sasa sisi hatuko mahakamani, sijui mpaka kama
Haya daktari, nashukuru kwa ushirikiano wako. Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, bado tunaendelea na jitihada za kumtafuta Beni, lakini kwa hapa tumebahatika kuongea na aliyekuwa daktari wao wa timu Singida huko, na huyu daktari ametoa ufafanuzi, amesema ni kweli ili swala nilipo na ni Beni kweli anadaiwa, lakini yeye kama yeye anasema mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana na hajajua mpaka sasa hivi deni limefikia wapi. Kwa hiyo ni kweli kwa mujibu wa maelezo ya daktari, Huyu mama walishampokea na alitoa hayo malalamiko na wakamuuliza Beni, na Beni na yeye akasema ni kweli na ataendelea kulilipa. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea tuko na mama hapa bado hajafanikiwa kulipwa deni lake, na yuko hapa kwenye kipindi cha Mtaani ili aweze kupata haki yake na kulipwa deni lake. Jitihada bado zinaendelea. Tumempigia simu Beni mwenyewe hapokei. Kwa hiyo tumepigia simu baadhi ya viongozi. Kwa yoyote ambaye mfahamu Beni au Beni mwenyewe, kama unalifahamu hili swala, tunaomba uweze kumsaidia huyu mama kwa sababu ana changamoto. Changamoto aliyokuwa nayo ni anataka kumsaidia au kumlipia mtoto wake ada ya shule, na hiki ndo kinachomfanya ahangaike katika vyombo vya habari ili kuweza kupata haki yake ya msingi. Mama, sisi jitihada zetu za kumtafuta Beni umeziona, tumejaribu kupiga simu lakini hatujampata. Wewe kama wewe sasa hivi naomba uongee na Beni chochote umwambie, kwa sababu atakuwa anaangalia na taarifa itamfikia. Umwambie chochote ili aweze kulilipa deni lako.
Mimi nilichokuwa naomba yeye kama binadamu na kama anatambua kwamba hizo hela nilimpa kiuhalali, mimi naomba tu kama kuna uwezekano na kama ananiangalia au hata kama aniangalii kwa sasa hivi, lakini muda wowote mimi naomba tu anisaidie niweze kupata pesa yangu, kwa sababu ni haki yangu na ndo pesa yangu ambayo naitegemea.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, bado tunaendelea kumtafuta Beni. Tukimpata tutayawasilisha mawasiliano yake, tusikie alichokijibu juu ya huyu mama, lakini mpaka hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe hatujaweza kumpata. Mlikuwa mnaangalia kipindi cha Mtaani kutokea Zamaradi TV, na haya ndo mambo ambayo yanawatokea watu wa katika jamii yetu. Hizi biashara za kukopeshana ni zipo na zinaendelea, lakini je, wanaotoa hizi pesa wanarudishiwa? Na kama hawarudishiwi, ndo changamoto kama hii ambayo kakutana nayo huyu mama, ambayo anajitahidi kuiweka sawa ili aweze kuendelea na shughuli zake za kijamii za kila siku pamoja shughuli zake za kijamii kila siku pamoja na kumlipia mtoto wake ada ya shule. Mlikuwa na mimi Sharifa Hamza, rafiki yenu wa muda huu, ambaye leo nilikuwa naongea na mama katika mwezi huu wa wanawake. Nilikuwa naongea na mama katika hali ya kukomboana wanawake, na hii ndio ilikuwa changamoto yake, na ametuelezea mpaka wakati mwingine na muda mwingine. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni Ahmed Uwezo ambaye ndo katusababishia hizi picha unazoziona makini na safi kabisa. Ni maua yake hayo. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.